Taarifa za kupotea kwa kijana Shadrack Chaula ambaye mwenye umri wa miaka 24 ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha baada ya kuweza kuchukuliwa na watu ambao hawajulikani. Sasa hivi karibuni pia jeshi la polisi liliweza kutoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo wao kama jeshi la polisi wanaweza kuhakikisha wanashughulikia hili sakata mpaka liweze kupatikana huyu kijana ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na ikumbuke kwamba sisi kama Baharia TV tulienda moja kwa moja hadi kule ambako alikuwa anakaa ama nyumbani kwake ambako alikuwa amepanga, lakini pia tukakuletea moja kati ya miradi yake ambayo alikuwa anaiongoza, lakini pia na ofisi zake, nikakuletea pia na mahojiano ya baba yake mzazi ambaye alikuwa anaelezea kuhusiana na namna ambavyo ameguswa na ameumizwa sana kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na taarifa hizi pia tukawa sisi kama Baharia TV tumekuletea moja kwa moja na ukasikia yale maneno ya mamake na babake pia akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea kule. Lakini pia kama hujaziona hizi video za Baharia TV, tutakuwekea hapa notification ili uende moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuziona hizi video babake akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa jeshi la polisi pia la mkoa wa Mbeya lilikuwa limetoa taarifa na likaanza uchunguzi wa kubaini watu wasiojulikana wanadaiwa kumteka Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe. Bwana Shadrack ambaye pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamefunguliwa mashtaka mara baada ya kuweza kufungwa gerezani, gereza la Ruanda Nzovwe mkoani Mbeya lililopo katika jiji la Mbeya, alipokuwa ametuhumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Sasa baada ya kifungo hicho kilichotolewa Julai 24, 2024, wadau mbalimbali walioendesha michango mitandaoni na kufanikiwa kupata kiasi hicho cha fedha, na Julai 8, 2024 lililipwa na kuachiwa huru. Sasa Ijumaa katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zinazoeleza kutekwa na watu wasiojulikana akiwa na gari nyeusi kisha kuondoka naye, na jitihada za kumtafuta zimekuwa zikiendelea. Sasa Jumamosi Agasti 3, 2024, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya RPC Benjamin Kuzaga amesema kimsingi wanafuatilia uwepo wa tukio hilo. Nikinukuu hapa ambacho alikuwa anakisema, sema tayari tumeanza uchunguzi ili kubaini ni kweli alitekwa kama mitandao ya kijamii ilivyoripoti, maana wapo waliomchangia kutoka gerezani. Mmoja wa viongozi wa serikali ya mtaa wa kijiji cha Ntokela wa Ndato aliyeomba hifadhi ya jina lake amesema wanashindwa kuelewa matukio hayo yako vipi dhidi ya familia ya huyo kijana. Alikuwa gerezani alipotoka, kama viongozi hatukujua na tulisikia tu kaenda Dar es Salaam. Leo lingine limeibuka kama kutekwa. Kweli wazazi wake walishindwa kutoa taarifa ili tufuatilie. Amesema jambo hilo lina mkanganyiko, kama kuna jambo nyuma ya pazia wanafuatilia na kushirikiana na jeshi la polisi. Kama ni suala la kisiasa yanatumika kupitia kwake itaeleweka, maana ni kipindi cha kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kule, na kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kuhusiana na namna gani ambavyo imeweza kutokea. Sasa zikiwa zimepita siku 30 tangu mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe mkoa wa Mbeya Shadrack Chaula kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana, hatimaye wamemtaka baba mzazi wa kijana huyo kutoa shilingi milioni 3 ili mwanaye waweze kumwachia. Shadrack anadaiwa kutekwa na watu Agasti 2, 2024 zikiwa zimepita siku 20 tangu alipotoka gereza Rwanda mkoani Mbeya alipokuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini ya shilingi bilioni 5. Leo Jumapili Septemba 1, 2024, Yusuf Chaula ambaye ni baba mzazi wa Shadrack amezungumza na Mwananchi iliyotaka kujua ni nini kinaendelea juu ya mwanaye, huku akisema bado ana maumivu makali na tumbo joto la namna ya kupata shilingi milioni 3 ili mwanaye arejeshwe ikiwa hai au amekufa. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Baba Chaula, anasema nakumbuka ilikuwa juzi Agosti 30, 2024 majira ya jioni, nilipigiwa simu nikahojiwa, wewe ni baba wa Shadrack? Nikajibu ndiyo. Nikaelezwa mwanao tunaye, ukitaka tumwachie tuma shilingi milioni 3 tutamwachia. Amesema baada ya mazungumzo na mtoto huyo mwenye sauti ya kiume aliamua kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Rungwe juu ya kile kilichoelezwa na mtu huyo, ikiwemo kuwasilisha namba hiyo iliyompigia kwa ajili ya uchunguzi kubaini mwanaye yuko wapi ili moyo wake utulie.
Bado kama familia tuko matumbo joto, hatuli tukashiba, hatuogi tukatakata, tumekaa vikao ambavyo hatupati majibu. Tumetafuta kila kona bila mafanikio. Sasa tupo njia panda, tunangoja msaada wa serikali yetu sikivu. Baba huyo ameliomba jeshi la polisi kuanza upelelezi wa intelijensia kufuatilia namba hiyo iliyotumika kupiga kutaka fedha, kwa kuwa wameanza wakafanikiwa kumpata jina kijana wake kipenzi. Mwananchi imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga juu ya taarifa hiyo ya Chaula ya kutakiwa kutoa shilingi milioni 3. Amesema hajapata taarifa hizo kwa kuwa yuko bize mbio za mwenge, akisema analifuatilia. Nikinukuu hapa alichokisema Kuzaga, amesema nitafuatilia nikiwa kwenye mbio za mwenge, nipe muda nifanye mawasiliano kwanza. Katika mazungumzo baina ya Mwananchi na Chaula, amedai kwa sasa afya yake imeteteleka na mapigo yake ya moyo yapo juu na hajui hatima ya maisha yake kama ataendelea kuwepo duniani kwa kuwa ana maumivu makali. Nilienda kupata vipimo, wataalamu wa afya wamenishauri kupunguza mawazo, lakini ndugu mwandishi, na wezaje kuyapunguza? Shadrack alikuwa msaada mkubwa sana kwangu katika mahitaji mbalimbali. Sasa ni mwezi simuoni, nitaishije? Agasti 7, 2024, Chaula alipozungumza na mwandishi wa Mwananchi alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati swala la mwanaye kutekwa ili aweze kupatikana. Naomba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati, mwanangu apatikane ikiwa hai au amekufa, maana kutekwa ni sawa na tukio la kuchinjwa kwa mtu. Baba huyo alisema mwanaye mbali na kuwa msanii wa uchoraji alikuwa akijihusisha na biashara ya duka na maeneo mawili ya kuoshea magari katika kijiji cha Ntokela, huku akishikilia vyema na vijana wenzake. Awali Julai 4, 2024, kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 alitiwa hatiani na mahakama ya wilaya ya Rungwe kwa kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 baada ya kukiri kosa la kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Pia alikutwa na kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya makosa ya mtandao kifungu cha 16. Hata hivyo, Agasti 2, 2024 katika mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa zinazoeleza Shadrack katekwa na watu wasiojulikana wakiwa na gari jeusi kisha kuondoka naye, na jitihada za kumtafuta zilikuwa zikiendelea kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga. Kwa hiyo hiyo ndizo taarifa ambazo zilikuwa zinamhusisha kijana Shadrack mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wake na kwa namna gani watu wamekuwa wakiendelea kupiga kelele sakata hili. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.